Tutapata maoni kutoka kwake. Kaka, habari yako?
Bwana, mimi niko salama ndugu yangu, majonzi tu ndio yametawala.
Ndio.
Ni msiba wa dada yetu, ni msiba wa legendary, ni msiba wa mmoja kati ya watangazaji bora kuwahi kuwa nao Tanzania. Tunajua amsha amsha ya Dida ilivyokuwa mkali.
Sana.
Tunajua jinsi ambavyo tasnia itammiss na itamkosa.
Yeah. Kwa upande wako tumeenda kujua ulikuwa umemfahamu vipi dada yetu Dida?
Dida nimemfahamu kitambo kidogo. Kwa mara ya kwanza tulikutana kwenye, ilikuwa ni Kili Academy zamani, wakati kwenye tuzo za Kili tulikuwa tunachukuliwa tunapelekwa hotelini, tunakaa siku mbili nje ya mji, tunakuwa tunatengeneza zile tuzo, zile categories and nominees. So pale ndo nikawa nimejuana naye, na kikubwa tukawa ndo nikajuana naye pale. Alikuwa ni mtu wa kunitania, ni mtu ambaye anaweza akaja akaniigilizia jinsi ambavyo mimi naongea au natangaza kwenye radio. Kwa hiyo pale ndo tunaweza kujenga urafiki, tukajikuta tumeclick. Na Dida alikuwa ni mtu mwepesi sana kuclick naye. Yani hata ukiangalia watangazaji wengine kwenye radio nyingine, yani alikuwa anajichanganya sana.
Pengine ukutamani siku pengine ufanye naye kazi kwa sababu tunaona pia una media yako pale.
Kusema kweli, hiyo sikuwahi kuiwaza. Hiyo sikuwahi kuiwaza, lakini nilikuwa naiheshimu sana talent yake na naipenda by the way. Yani alikuwa ni mtu ambaye ana maneno mengi, ukimsikiza kwenye radio kwa aina ya show ambayo anaifanya ilikuwa ni perfect, ilikuwa ni amazing kabisa. Na ndio maana najua hata wafuasi wake kwenye mashamshamu watammiss sana, watamkosa sana. Na hata ukitaka kupima pia ni kwa jinsi gani ambavyo alikuwa anafuatiliwa na jinsi ambavyo talent yake watu wataimiss. Ni hata ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii jinsi ambavyo taarifa za kifo chake zilivyopokewa, watu wamelia sana, watu wamelia sana sana sana.
Kwa upande wako tungependa kujua taarifa uko umezipataje?
Mimi nilivyoipata taarifa nilipata nilikuwa niko ofisini. Na nilivyoipata nilipata shock kusema kweli, nilishtuka sana na ilinichukua karibia dakika kama 5-6 hivi, yani kuanza kuangalia ni kweli, ni kweli, ni kweli, umeona, na ikaja nikagundua ni kweli. Ni taarifa za kuhuzunisha kusema kweli. Unajua pia wakati mwingine sawa tunajua kifo kipo, tumeumbiwa, lakini kuna vifo vingine haukuwa umevitegemea. Unajua unapoona hata mtu pengine unaweza kuona ndugu yako labda au mtu ameumwa, ameteseka kwa muda mrefu, unajua? Yaani kuna namna unaweza kusema da, aisee amepumzika, basi amepumzika. Lakini sasa ya ghafla ghafla ulikuwa hujui kama anaumwa, ulikuwa hujui kama ana shida. Ni kama wiki tatu ngapi sio umemsikia kwenye redio, ghafla tena utayupo. Yani hiyo ndio inauma kabisa, yani inauma kabisa.
Okay. Mara mwisho kuwasiliana naye wewe na Dida ni lini?
Ni kama nadhani si miezi miwili hivi kama sijakosea, na tulikuwa tunaandikiana tu kwenye Instagram, kwenye mitandao nini, basi hivyo.
Kitu gani pengine ambacho unakikumbuka katika conversation yenu hiyo last time?
Dida wakati mwingine alikuwa na comment, kwa mfano mimi nikiposti baadhi ya habari nyingine zinaweza kawa zimemgusa kwa namna yenyewe, sasa bana hii noma sana. Yani hivyo anaweza kukuta ana comment, ana engage na mimi hivyo, anasema say, yani hivyo. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa namna hiyo, yani alikuwa ni mtu ambaye anaweza akaona pia kitu kimetokea sehemu fulani, kimemtokea mtu mwingine ambaye amjui amfanye nini, lakini tutaona ata comment, atakuja, tutazungumza, au wakati mwingine mimi nitaona picha yake nzuri, nita like, tutawasiliana pale na nini, basi ndio ilikuwa hivyo yeah.
Kuna masuala yameibuka hapa. Ukiangalia ndugu zetu Wasafi wako na festival kubwa tuko mkoani, watu wamehoji kwamba ni mtangazaji wao, mfanyakazi wao leo anazikwa, lakini wao wako huko. Una lipi la kuzungumzia kuhusiana na upande huu?
Kusema ukweli hapo sijui niwekaje. Unajua pia sawa ni msiba mzito ameupata. Lakini unaweza pia ukaona labda walikuwa wameshafanya maandalizi makubwa, labda ya gharama kubwa, unajua watu wameshasafiri kwenda kule. Kwa hiyo na nimependa jinsi ambavyo wameiweka hata baadhi ya wasanii, unajua wamemwombea dua wakiwa kule na nini. Na nimeona hata Steve Nyerere alizungumza vizuri akisema bana, hata ikitokea kwa mfano wangeweza kutoka kule warudi tena huku kutoka Sumbawanga, ukiangalia tu hiyo means ya usafiri, miundombinu mpaka kufika Dar kuja kumzika, inaweza ikawa ni kipengele kidogo, lakini kwa sababu nadhani ya maandalizi wameweza kuendelea. Mimi sioni kama ina shaka, naelewa mazingira, unajua, kwa sababu hiki kifo cha Dida chenyewe kimetokea jana, show yao ni leo, si ndio?
Yeah.
So kwa namna yote ile ungeweza kuona inakuwa ni wakati mgumu kwa namna gani kwa wao kuvunja vunja kila kitu na kurudi Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi naweza nikawaelewa kwa sababu Naelewa pia maandalizi ni makubwa, unajua ni wamefanya promotion za show kama zile, mtu mnajiandaa ni wiki mbili, wiki tatu, wasanii wameshasafiri, wamekwenda kule tayari, wamepeleka stage, wamefunga magari yamesafiri kupeleka majenereta manini, umeona. Kwa hiyo mimi nadhani tutaendelea kumwenzi Dida, kutakuwepo pale pale. Na wakati mwingine kama kuna shughuli ambazo ilikuwa haina bidi tu, inabidi ziendelee, inabidi tu ziendelee na tuelewe kiungwana kwa namna hiyo ya.
Kwa upande wako nadhani kitu kipi ambacho katika kuendelea kumwenzi Dida kipi kifanywe hasa?
Yako mambo mengi ya kumwenzi. Yako mambo mengi ya kumwenzi, lakini kumwenzi kunaanzia pia rohoni mwetu. Ni mtu ambaye ataishi kwenye nafsi zetu, ni mtu ambaye tutamkumbuka sana kwa mazuri yake, na kila mmoja anaweza akatengeneza namna ya kumwenzi yeye. Yeah.
Okay, pengine ushauri gani sasa kwa watu ambao hawajapata nafasi ya kufika kule nyumbani lakini pia hata kuhudhuria kwa makaburini?
No, ratiba za watu zinaeleweka. Watu wako kwenye majukumu mbalimbali, kwa hiyo kuna mtu mwingine anaweza asiwe amefika hapa, lakini huko ulipo amehuzunika, ameumia, lakini anamuombea na inaeleweka. Misiba siku zote inawezekana kabisa watu wengi wasiweze kuhudhuria. Tumeona hata kuna watu ndugu zetu ambao wanafiwa na wazazi wao, unakuta mwenyewe yuko mbali, yuko nje ya ile eneo, yuko nje ya nchi, umeona, lakini kutokuwepo kwake yeye pale haimaanishi kwamba hajahuzunika au amepuuzia, lakini kwa sababu tu ya miundombinu na nafasi.
Asante sana kaka.
Brother Millard, samahani, kwanza pole na msiba.
Asante sana. Naam. Nashukuru.
Ni moja kati ya kitu ambacho kimetoa sema picha tofauti sana ni msiba dada Dida. Tukiangalia watu kuanzia nyumbani mpaka makaburini waliokuja kumsindikiza ni wengi mno.
Yeah. Yeah.
Hii ina message gani kwa tuliobaki, lakini pia kwa watangazaji wengine wenye majina makubwa?
Huu ni ukumbusho kwamba hapa duniani tunapita. Hapa duniani tunapita na tufanye yale ambayo yanapaswa kufanywa duniani, kutengeneza memory nzuri, kuishi vizuri, tukumbuke kwamba hapa tunapita, lakini pia kikubwa zaidi ni kuwa karibu na Muumba wetu, ili siku zetu za mwisho zisiwe na shaka. Yaani ni kuwa karibu na Muumba wetu, kusali kwa bidii, umeona bana, lakini pia kushirikiana na watu, umeona, na tukumbuke kuishi. Yeah, nashukuru sana.
Okay, la mwisho kwenye watangazaji ambao wana upekee kabisa, Millard yupo, lakini dada Dida ni moja kati ya watangazaji ambao pia alikuwa na upekee wa kwake.
Ndio.
Simaanishi ni ninyi pekee yenu, lakini mna ubora wa kiwango cha juu sana. Neno lako kwa kina dada, lakini pia kina kaka ambao tupo katika tasnia, maana naweza kusema tasnia ya habari tumefiwa kwa sasa. Neno lako kama mkongwe, lakini pia mtu mwenye experience kubwa kwenye habari.
Yako mengi ya kuzungumza hapo, lakini talent ya Dida ilikuwa ni talent ambayo kwa namna ya kipekee ilikuwa ni talent ya kipekee, na Mungu aliweka kitu ndani yake, alimtengeneza Dida, na Dida alikuwa Dida.
Na
Dida hakuwa mtu mwingine, Dida alikuwa Dida, alikuwa yeye. Na ndio maana pia hiyo ilimjengea ufuasi mkubwa sana. Alikuwa ni mtu akikaa kwenye kipaza, of course Dida unaweza kukutana naye sehemu nyingine anaweza kaa sio aongei sana, lakini akikaa kwenye kipaza pale utaenjoy maisha. So kiukweli ilikuwa ni talent ya kipekee, na mimi ambacho naweza nikawashauri labda dada zangu au wadogo zangu wa kike ambao pia walikuwa wanatamani kuwa kama Dida ni kuwa wewe tu. Umeona, ni kuwa wewe, kwa sababu hiyo ilimfanya pia, pamoja na karama ambayo Mungu ameweka ndani yake, lakini ilimfanya pia ajitengenezee ufuasi mkubwa sana. Ilimfanya pia atamaniwe kusajiliwa na vyombo vingine vya habari. Umeweza kuona Dida, mimi Dida nimefahamu kupitia Times FM. Alikuwa anafanya show moja inaitwa Mirindimo ya Pwani, ambayo pamoja na kwamba inawezekana, unajua mtu mwingine anaweza akawa anafanya kipindi, kwa mfano akawa anafanya kipindi cha taarabu, wewe ukawa labda sio shabiki sana wa taarabu, lakini kwa sababu mwendeshaji behind pale yuko Dida na ana namna yake ya kukuvuta, ukajikuta unasikiza kipindi cha taarabu, lakini wewe sio shabiki wa taarabu, unaenda pale kwa sababu ya Dida.
wataalamu.
Umeona, hiyo ndio ilivyo. Ni karama ya kipekee sana alikuwa nayo. Yaani ukiwa mtangazaji wa michezo alafu ukawa unawafanya watu ambao hawapendi michezo wakusikize wewe, wanakufuata wewe kwa sababu wanakufuata wewe, lakini sio kwa sababu wamefuata zile taarifa. Hicho ni kitu kingine pia. So Dida alikuwa nayo hiyo, na Mwenyezi Mungu amlaze pema peponi.